Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yaani asiombe nitangulie kabla yake kwa sababu nitamchim. Wewe jamaa vipi? Kwa hiyo wakati wa kutuchagulia watu wa kupambana, muangalie na makabila kidogo. Kwa sababu huyu jamaa asielewi kama ni Mtanzania au ni sema huyu jamaa nikitangulia kabla yake, huyu nitamchimbia shimo kiasi kwamba akija atakuta mashabiki bado anacheka vicheko vyangu. Kazi kubwa atakayofanya ni kwamba nyamazeni basi niwachekeshe na mimi, nyamazeni. Yeye atakuta mashabiki bado anacheka vicheko vyangu. Yaani mpaka dakika zake zinaisha hana alichofanya. Nimejaribu kupitia nani zake zote za Comedy Search kuanzia akiwa Mwanza. Hana cha kutisha. Kwa sababu nyingi nilizomuona alikuwa anakufa jukwani. Kuna vitu vilikuwa vinabeba kidogo. Kwanza huyu ukimwangalia ni hatari sana kwa kutumia mambo ya kanisani. Biblia, Biblia nini na nini. Hana kitu kingine ambacho anaweza akachekesha watu. Mimi na vitu vingi ananijua huyu. Na majeneza jeneza na nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo anaelewa. Alafu kitu kingine alichochunguza huyu jamaa, huyu jamaa si mgeni mjini huyu. Katumia muda mwingi kuzunguka mjini badala ya kuandaa material. Kwa hiyo hata kesho jukwani atakuja amechoka. Ataniona mimi mkorofi. Kwa hiyo huyu hana cha kunifanya chochote. Huyu atangulie nitangulie, kipigo kiko pale pale.
Mmiliki wa milioni 2 na mmiliki wa ajira yuko hapa mbele yenu.
Mavi ya kale ya nuki. Hawatutishi chochote. Wameamua kutumia ushirikina. Juzi nimepata ajali, lakini nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inazidi kuonesha hawana chochote cha kufanya. Cha kwanza, Cheka Tu na iheshimu, imefanya mambo makubwa, imetupa viwanja, imetupa pesa, ila Cheka Tu imenikosea sana. Cheka Tu nimemfuatilia Kiredio ambaye amenipanga naye kwenye bato. Mimi sio kupangwa na Kiredio. Nimefuatilia taarifa zake zote paka za kiafya na cheti cha ukichaa. Anabisha nikilete. Kama anabisha nikilete. Kiredio sababu zinazofanya nimtoe launi mapema. Kiredio sio performer. Kiredio ni mfanya fujo jukwani, kitu ambacho kinakera audience. Audience wanakuja kwa ajili ya kupata furaha, sio kuja kukerwa. Mimi mashabiki zangu wengi ni wa kike. Ladies high wanajua wanaitikia niache huko. Kwa hiyo mashabiki wa kike ni wengi. Kwa hiyo mimi ninapotumia nguvu ya wanawake, kama unavyojua wanawake ni jeshi kubwa. Kiredio hawezi katoboa. Nimefanya naye show nyingi. Kanikimbia show zaidi ya 5, kanikimbia Unicomedy, Let's Talk. Nimeenda naye kufanya show Mzumbe, hakuna alichofanya. Sasa ninachotaka kumwambia Kiredio, kwanza awaheshimu Cheka Tu ambao wamempanga na mimi. Cha kwanza naenda kumkuza, naenda kumuonesha kwamba na yeye yupo, kwa sababu atanitumia mimi kama kiki. Wamenipanga na Kiredio ili anitumie kama kiki. Ninachoiambia platform yangu, mbali na malipo ya performer, mbali na hela nitakayoichukua kwa ajili ya ushindi wa bato, wanilipe kwa ajili ya kumpromote Kiredio. Mbali na achana na mtu amefanya show toka si hatujaanza mpaka leo ana followers hawafiki 10,000. Alafu mnakuja kunipanga na mimi. Mimi nilikuwa ninategemea labda kidogo kidogo, na penyewe sio sana, mgeni kidogo mngenipa heshima yangu, mngenipa hata madevu kidogo. Kiredio mngenipa madevu kidogo angekaribia draw, ila Kiredio yani labda watengeneze, mimi ni perform peke yangu, yeye atengeneze duo. Aje na wenzake. At least kidogo. Yaani mimi natoa single moja, yeye atoe album, ndio tunaweza tukakaribiana.
Mahali pa kuupeleka, tuhangaike manispaa sijui nini. Jamani. Naombeni mtu akitaka kupigana mumwache. Aje hapa aulize jamani mbona mtukoi? Yaani muache msimshike. Saidi nilisikia akipiga simu ambulance kwamba wewe akiredio nitakuwa nimeshamwangamiza mje na ambulance. Amejali afya yake. Unajua ambulance ikija mahali inachukua mgonjwa, haichukui haizi sijui wewe ndio umepiga simu. Kwa hiyo itakuchukua na wewe pia.
Utarudi naye huko. Saidi Saidi ana kitu cha kunitisha. Aenda stage, ladies high, anawategemea wanawake. Wanawake wamelipiwa viingilio pale. Waje wakusema hi, wewe utakufa mapema sana ndugu yangu. Kesho nakuwa mapema sana. Ameshaibiwa account ya Instagram huyu. Anahangaika shaibiwa account ya Instagram sasa hivi tuna wewe mwanangu ni post unipate hata followers wawili, nimempost juzi kapata followers 50. Ananishukuru. Wewe mwanangu wewe, kesho tutaonana.
Kuna kijana huko ongei anafanya tu hivi. Haya, ngoja. Naomba nimuite mtu ambaye amepewa heshima kubwa sana. Yeye anajiita kwamba yeye ndo mmiliki wa Tanzania kwa sababu anatoka Capital City Dodoma. Lakini kiukweli amekutana na mmiliki wa watu. Huyu jamaa anaitwa Aza Boy, anakutana na Madevu. Nadhani hiyo shughuli unaijua. Hiyo shughuli nadhani wewe mwenyewe unaijua. Aza Boy, tunaomba maneno machache sana wasalimie wa Tanzania.
Habari za hizi jamani, najisikia vibaya sana. Ujue siku zote mkubwa huwa hakosei, ila huyu mzee amekosea kukubali kupambana na mimi. Ujue mbali na kuwa kijana, lakini pia naheshimu sana maneno ya dini. Nakumbuka tukio kama hili linanikumbusha kisa kimoja. Alikuwepo mbabe kama huyu, mtu mkubwa anaitwa Goliath. Mnajua kilichomtokea, sitaki kuongea sana. Mzee MC Madevu. Ujue mtu kunyolewa ndevu hadharani waga ni dharau kubwa sana, na ndio kitu nitakachoanza nacho. Ujue nyie mwakuza sana, mwapatia sana platform kwa muda mrefu, wanaenda pale mbele anaongelea maisha yake ya ualimu na muangalia anaruka ruka pale, sijui oh, sijui chaki nini. Sasa naenda kukomesha. Jamani, show ijayo baada ya hii hapa tutapanda sisi tu, maana watu tutawaangamiza. Ujue kwa muda mrefu sana tulikuwa tunataka hadi tuzidiwe na Wakenya, wameshatupita, lakini walikuwa nakosa kizazi kipya. Wazungu wanaita new generation. Mnaelewa kizungu, si ndio? Yeah, mnaelewa. Naongelea kizazi kipya, sawa? Na tumeingia mjini. Sasa naomba niwaambie kwamba ajira zenu zipo hatiani. Kesho teteni kibarua. Kuna kitu jamani, waandishi wa habari huwa kinaitwa open mic. Open mic ni wale vijana ambao tunapatia nafasi kidogo. Kwa kwenye show inayokuja hao vijana watakuwa kama open mic. Siku zote huwa spendi naongea afu naanza kuombaomba makofi wakati ninavyoongea vina maana. Kama mbona nimeongea vitu vya maana, pigeni makofi wenyewe. Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwa ajili ya bato kesho. Nitamua huyu mzee. Asanteni.
Naomba uketi. Sitaki ugomvi. Nimeshaona nikiwaruhusu hapa maswali na nini mnaweza mkagombana. Naomba Madevu. Watoto bwana hawa. Hebu Madevu, hebu we ni mtu mzima unajua.
Mimi nachoomba mumuombee. Mumuombee aweze kulala kwa amani. Kwa sababu huyu jamaa tangu anaanza kujifunza comedy, mimi ndo role model wake, ananiangalia mimi kwamba jamani mzee anachekesha. Hapo hata Kiswahili hajajua vizuri. Alafu there's one thing, me I'm not doing comedy. I am comedy itself. Yaani mimi ndio comedy yenyewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka, sitaki akate tamaa, ashikwe na stress. Nitampiga kidogo kidogo. Yaani ingalau kidogo namwachia anasimama kidogo ajifunze. Mimi ni master wake, na master siku zote anabakizaga staili mbili za kujilinda mwishoni. Sitamgaragaza sana, waahidi wa Tanzania, sitaki adhalilike, afe moyo, aache comedy, taratibu taratibu, kidogo kidogo, ingalau mwisho wa siku aendelee na game, kwa sababu mimi ni father, yani mimi ni ndio nayeonyesha taa. Kwa hiyo simpigi sana, ni ile kumuonesha tu kwamba mchezo unaenda hivi. Kumbuka mimi sifanyi comedy, mimi ndio comedy yenyewe.
Wazo, mbona kaingia kwenye mbona kawaza? Mbona kaingia kwenye mawazo? Bwana Ndaro, una nini cha kumwambia Mawest? Nadhani Mawest hata kufika hajafika.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kuniandalia mai wangu. Ningependa kwanza kutanguliza maombi kwa uongozi wa Cheka Tu na Wasafi kwa ujumla.
Kuanzia sasa nikitoka hapa mnitafutie mtu wa kunionjea chakula. Sina imani na mtu yoyote mpaka sasa hivi. Hata ninapokaa mkanihamishe mpaka show itakapomalizika. Na nataka nimwambie Mawesti huko alipo kwamba kama ashaye kusikia kauli kwamba litakufa jitu, anayeuaga yale majitu ni mimi. Akaye anajua kabisa. Na nataka nitengue kauli kidogo. Nilisema kwamba mwijie mwili wenu, nimempa hadhi, mwijie kiwiliwili chenu. Itakuwa majira ya saa 6 usiku, na ningeomba kama angekuwepo mngepiga naye picha ili tupate picha za kuposti siku ya Jumamosi. Tulimpenda sana, ila Mungu kampenda zaidi, kwa sababu ndo kazi yangu naleta stejini pale. Sisi tumekuja kwa kazi moja, kuongea na wananchi, wenyewe wanakuja kuchekesha. Sisi tunaongea na wananchi, wananchi wanacheka, wanaenjoy kitu wanachokifanya. Narudia kauli yangu niliyosema, ogopa kupambana na mtu mwenye uhakika wa kupa. Tuna viwanja na tuna mikataba. Sisi tunakuja kwa ajili ya kufanya kazi, wao wanakuja kutetea kazi. Kibarua kisiote nyasi. Niishie hapa.
Usije kuna maneno unaongea. Kuna maneno unaongea. Mimi nahisi ku soften maneno yako kidogo. Naomba nimuite Eliudi. Eliudi anapambana na Haleluya.
Sipambani. Nimekuja kuthibitisha. Halo baba. Ni kweli ulinisisitiza nikifika Dar nisigombane na watu, lakini nitavunja kile ulichoniambia. Kuna mtoto mdogo nataka kumzalilisha. Ninachokifanya kesho ni kitendo cha uzalilishaji. Asante baba, utamwambia na mwenyekiti. Wamenipambanishia na huyu kijana ametumia jina akijua mimi ni mtumishi wa Mungu, anajiita Haleluya, akifikiri hapa nitasema Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie dini yenyewe imesema kabisa, adui unayemuweza usimwachie Mungu, malizana naye mwenyewe. Na ogopa sana mtu anayeongea ameweka hivi vidole, ina maana anajua anachoenda kukifanya. Kwa mara ya kwanza huu ndio utakuwa msiba mkubwa, wanarudisha mwili Mbeya. Nafikiri naweza nikasema hayo ni machache, nataka niuthibitishie umma ninamuua mtu ninayemfahamu. Ogopa sana. Asante sana.
Kama umenotice kipindi Eliudi anaongea, Haleluya kwa amerelax. Yaani kama vile asikii chochote kinachoongelewa. Haleluya. Una nini cha kumwambia?
Kwanza kabisa inabidi leo uniruhusu niibe siri, sawa? Comedy Search ni wazo ambalo lilitujia kwa sababu sisi tumeona tutakuwa busy sana. Tutakuwa tukifanya tour sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukasemeje, watafute vijana ambao angalau watakuwa wanazugazuga wakati sisi tukifanya tour sehemu nyingine. Kwa hiyo watushukuru sana vijana hao, watushukuru sana. Alafu kingine kwenye muziki ujue kuna kitu kinaitwa cover, wanafanya cover. Eliud alikuwa akifanya cover ya Joku Zangu Mbeya. Zimempatia umaarufu mkubwa. Ameshafanya shows nyingi sana Mbeya. Ni hayo tu nadhani, ni hayo tu.
Jamani, kesho kuanzia mida ya saa 1 nadhani Mlimani City kumewahi kutokea show za comedy nyingi tu ambazo kimsingi zote ni za Cheka Tu. Lakini kesho itakuwa sio show ya kawaida. Kesho kutakuwa kuna mtanange, kuna battle ambayo haijawahi kutokea ya comedy. Kama unavyoona, hawa vijana wako very aggressive, wanataka kuoneshana ubabe na ni ubabe wa stejini. Ila sasa naona mambo yamezidi, yameingia mpaka yameanza kutibua vitu ambavyo vinawafanya waweze kuwa wakali zaidi. Naomba sasa moja ya battle ambayo watu wanaitazamia sana. Hawa ni vijana ambao kimsingi wanalandana. Weight yao ni sawa, size yao ya mwili ni sawa. Lakini stejini wao wanatuambia hawako sawa. Kila mtu anamwambia mwenzake mimi siwezi kuwa sawa na fulani. Kila mtu anamuonesha mwenzake hawezi kuwa sawa na mwenzake. Sasa hatuwezi kuwa na jibu kamili mpaka tutakapowasikiliza, alafu tutawatumia hapa kuona tu, wapime tu uzito. Tuone kesho hiyo ni nini kitatokea.
Nini kitakulinda, nini kitakuangusha? Kesho hiyo tukutane kesho. Yaani mimi naamini sasa hapa napata changamoto kidogo, nashindwa hata nianze na nani, kwa sababu naona wote wako kweli katika situation ambayo kila mtu anamwangalia mwenzake, anaona wewe umejichanganya sana leo. Naomba nianze na Eliud. Naomba nianze na Leonardo. Leonardo.
Habari zenu? Yeah, no. Kwanza kwa lugha rahisi tu nipende kuwalaumu sana Cheka Tu kwa sababu mimi nimetoka kushindana na watu 15 na nimewashinda. Sasa hivi wananipa mtu mmoja. Yaani sio sawa kabisa. Naogopa sana watu uliowashinda wanakubariki wewe ukashindane. Eh? Kwa hiyo unaona kabisa wamenipa baraka. Umesikia? Na kama mnavyofahamu nguo nyeusi kazi yake ni majonzi, kusindikiza mtu aliyefariki. Kwa hiyo naenda kumsindikiza kijana wangu hapa. Ni mdogo wangu kiumri. Hiyo ni gym tu, msiogope. Na mnaona amevaa nguo nyeupe. Nyeupe ni sanda. Tayari kashakufa. Kwa hiyo naomba nisiongee sana. Nimshukuru Mungu tu kwa baraka nitakazopata kesho, kwa sababu najua tayari nishapata baraka. Ya, shukran.
Hey. Naomba usiende kukaa, lakini usimame tu hapa maeneo ya hapa. Naomba awepo bouncer hapa kwa sababu naomba isije katokea jambo. Rudi nyuma kidogo. Haya. Bwana, hali inakuwa intense kidogo kwa sababu ya mazingira. Bwana Leonardo anajisifu, lakini kuna mtu ambaye naye anajua kazi yake aliyoifanya kwa kipindi cha muda gani, na anajua kwa kipindi cha muda gani anaweza akafanya vitu vikubwa. Bwana JoelMaster, hebu tukusikie bwana.
I can't. Nipende kusema kama alivyosema Haleluya, wazo la Cheka Tu Comedy Search lilitoka kwetu sisi kama wachekeshaji. Tukazungumza na Bwana Koi na Clay na Kevi kwamba tutafute vijana. Nadhani pia walinipa dhamana ya kwenda nao kuwatafuta hawa vijana. Lakini nadhani waliokuwa wanaangalia Comedy Search waliona kuna vijana wengi na wa inspire na wanafanya joke zangu na nikiwepo. So pia tunaendelea kwenye Comedy Search mashindano, mimi nilikuwa ni host wa kwako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuita stage. Na wanataka kujishindanisha na Joe Master Classic Funny Guy bwana. Mara nyingi nipenda kusema kwamba mimi sipendagi kuongea sana kwa kweli, kwa sababu sijatengenezwa kwenye maneno. Nimetengenezwa katika kitu kinaitwa kazi. Na nikwambie tu ukweli, huu kijana anatukana sana. Naona anatukana sana. Anatukana sana, ujue watu walipotokea ukirogwa. Ah, haya bwana, mimi nisiongee sana bwana. Ogopa Diamond kukuambia wewe ni king. Afu wewe jana wewe no, afu nani, afu wewe usijinani wewe. Kwa nini mgombane kiasi hicho? Baba za unagombana na babako wewe? Una this nani? DJ eti DJ. Nani? Bouncer. Bouncer. Niteteni. Maba Koshika.
Mimi sielewi hasira zinatoka wapi. Sielewi hasira zinatoka wapi wakati kesho ni siku ambayo mtaonesha mlivyo navyo. Si ndio jamani? Mimi sioni kama hasira zina umuhimu. Wakati huu ni wakati wa kutunza miili yenu, akili yenu, mawazo yenu, na Watanzania waje kesho. Tuone kesho tuna uwezo wa kushuhudia kitu ambacho hakijawahi kuonekana Tanzania tangu tupate uhuru. Ucheshi wima unaenda, watu wanaenda kuoneshana mabavu ya jinsi ya kuchekesha, jinsi ya uandishi. Kesho kuanzia mida saa 1:30. Kama wewe ni Mtanzania ambaye unawafuatilia vijana wako na unawapenda, hata kama hujawahi kuwaona, kuna jambo wanalo ambalo wanataka kuonesha wewe Mtanzania kwamba lipo na litafanyika. Mimi naomba sasa, kwa kumaliza, naomba tuseme hivi, kesho ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya nyie wachekeshaji kuonesha kile ambacho mlicho nacho. Mimi naomba kesho ndio tuoneshane ubabe. Kesho tuoneshane ubabe. Naomba tutulie kwanza, tunatakiwa tupime uzito. Tupime uzito kati ya JoelMaster, Classic Funny Guy na Bwana Leonardo. Hii ndio bato ambayo Watanzania wanasema kesho hatujui kitatokea nini. Hatuna uhakika, hatujui nini kitatokea. Lakini tunachojua hawa ni vijana wenye uwezo sana. Katika kuonesha uwezo wao leo live wanaangaliana kwa kuambiana mimi ni zaidi ya wewe. Hata ufanyeje kesho mimi nitakugaragaza. Kwa hiyo naomba tafadhali tulize munkali zetu, tushushe munkali zetu. Kuna mic hapa tuangalie tusidondoshe. Tutoe mic hizi. Tutoe mic hizi. Tutoe mic hizi. Rick Media asije akatubua. Anaweza akatuchaji mic moja bilioni 3. Subiri. Hatujajua ni nani, ni nini kitatokea, hatujajua. Lakini tunachojua ni kwamba kesho kuna jambo litatokea na mmoja atakuwa crowned kama king wa stand up comedy Tanzania. Young generation, very energetic, very smart, very creative. Tomorrow is the day. Ladies and gentlemen, tukutane kesho.